Nipo huku.
Shikamoo mzee Kamba Tatu.
Marhaba.
Shikamoo babangu.
Marhaba. Karibuni.
Asante. Asante. Mzee Kamba Tatu, nimekuja kumwombea msamaha rafiki yangu. Kinywa chake kilikosa adabu mbele yako. Mzee Kamba Tatu, Moza ni mwanao, naomba umsamehe mzee wangu.
Haya, nimekushawasamehe. Nendeni.
Asante kwa msamaha wako mzee Kamba Tatu. Wewe ndo mtabiri tunayekutegemea hapa kazi bure. Hakika mimi na rafiki yangu Moza tumesadiki juu ya ubashiri wako. Ni kweli ule ugeni umefika. Naomba umtegulie rafiki yangu kile kitendawili.
Nimsaidie nini? Kama nilishamwambia ugeni, ugeni umeshatokea, nimsaidie nini? Niseme kitu kimoja. Moza, usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Ni mama hali yako.
Babangu, nishakusalimia tayari.
Salamu hii ina ubashiri kuhusu hao wageni. Wanatakiwa waondoke kabla ya kiza mbili hazijaisha, la sivyo kiza kinene kitatanda nyumbani kwako.
Mzee Kamba Tatu, mi bado mtoto mdogo baba yangu, kichwa changu hakiwezi kung'amua vitendawili unavyonitega. Naomba unisaidie ili nijue nini maana ya wingu zito litakalotanda nyumbani kwangu. Nisaidie baba yangu, nisaidie mwanao.
Moza, sio kila siri uijue maana yake. Siri zingine zimefichwa kwa faida yako. Hivyo basi, nyinyi nendeni, fanya haraka sana ukawatoe hao wageni kabla ya kiza mbili hazijapita. Mnaweza kwenda, nendeni.
Hiyo hiyo bana, pozi hilo. Ehe. Badilisha badilisha pozi basi.
Nyingine.
Hiyo hiyo.
Za saizi.
Salama, karibuni.
Asante.
Dada vipi tena? Mbona uliondoka vile?
Nilimfuata rafiki yangu aje kuwaona.
Sasa mbona uliondoka katika hali ile ya huzuni yani?
Nilikuwa nimemfuata rafiki yangu asichelewe bure.
Haya, karibu. Si tupo kwa tunapiga piga picha. Damoza, vipi tena huku?
Batuli, kwa nini umefanya vitu bila taarifa mdogo wangu? Mimi si dada yako. Kama ulikuwa unafanya maamuzi ungenipa taarifa. Unakuja na mgeni hapa kijijini bila kuniambia mimi ni ndugu yako. Unatakiwa utoe taarifa, dada anakuja na mgeni kaza wa kaza, mimi nijue najiandaa vipi. Sasa leo umekuja kunizalilisha mimi dada yako, nafanya nini mimi Batuli? Batuli, umenivua nguo mdogo wangu.
Damoza, mimi nimekuja na mpenzi wangu, badala wewe ufurahie, alafu ndo kwanza upo katika hali hiyo. Je, akikuona katika hali hiyo yeye atafurahia kweli?
Wewe hujui tu. Batuli hujui, mimi leo nakuja kudhalilika kijiji hiki. Heshima niliyokuwa nayo leo nakuja kudhalilika Batuli, wewe ndio umesababisha mimi nidhalilike dada yako. Mungu nisaidie mimi.
Damoza, mbona mimi sikuelewi? Sijui nini sasa?
Kwanza anaondoka lini?
Bado tupo sana. Tupo kama mwezi. Hata mwezi unaweza ukazidi, labda miezi miwili.
Unaona sasa? Unaona Batuli mdogo wangu?
Naona nini?
Kwa nini usije na mgeni siku ya moja tu ya hiyo unaondoka naye? Leo mnakaa mwezi, wiki mbili. Mimi Batuli, mimi Sina la kufanya mimi, Mungu nisaidie. Kijana watu walivyo mstaarabu, mnyenyekevu anaonekana leo naenda kuseleleka mimi.
Dada. Dada.
Watu wananizalilisha mdogo wangu.
Siku hizi akili yako imeanza kuvurugika eh? Tatizo ni mimi kuja na mpenzi wangu au kuna tatizo lingine ambalo mimi silifahamu?
Subiri.
Sasa subiri nini?
Ngoja mimi.
Kuna vitu tunatafakari sivipatii jibu.
Nini tena?
Unajua tangu tulivyofika hapa na jinsi nilivyomuona Shemu, jinsi alivyo, ile hali yake imenipa wasiwasi sana. Nimeshindwa kugundua kuna kitu gani, labda hajapenda ulivyokuja na mimi hapa, ndio kitu ambacho naona kichwa changu hakiko sawa.
Beka, mzee wetu shemeji yako. Umeelewa? Yaani ndio jinsi alivyo. Nafikiri sasa hivi kichwa chake kitakuwa kipo sawa. Umeelewa?
Kumbuka malengo yetu tuliyopanga mbele ya safari. Alafu mimi sio kama vijana wengine wa sasa. Mimi yangu ni kukuoa mpenzi wangu. Naona ndoto zangu zinaishia hapa, sijui.
Naelewa. Kuwa na amani kabisa. Atakaa tu sawa.
Saa 6.
Sasa hivi nitakuwa tupumzike. Tulikotoka ni mbali, sawa?
Basi huko tuko ugenini, usinisumbue.
Usijali. Hata kiss.
Jamani.
Jamani nini?
Kuhusu hao wageni, wanatakiwa waondoke kabla ya kiza mbili hazijaisha, la sivyo kiza kinene kitatanda nyumbani kwako.
Bado tupo sana. Tupo kama mwezi. Hata mwezi unaweza ukazidi, labda miezi miwili.
Sisi bado tupo sana tu hapa. Kwa hiyo kama iwe jogoo yupo, unaweza ukatuchinjia na ugali wa muhogo, utaenjoy sana.
Damoza. Damoza. Imekuwaje umelala na kisu?
Batuli, imekuwaje nimelala nje?
Mimi mwenyewe nashangaa.
Beka yuko wapi? Beka yuko wapi?
Beka yupo ndani kalala. Una shida gani lakini dadangu?
Yuko salama?
Yupo salama.
Yuko salama kabisa?
Ndiyo. Kwani una shida gani? Mbona mimi sikuelewi Damoza? Mbona unanichanganya?
Mdogo wangu, nakuomba usimwambie mtu yoyote na usimwamshe.
Una shida gani?
Ndo keki, ndo keki.
Damoza vipi? Mbona sikuelewi? Damoza, Damoza. Mungu wangu.
Mzee Kamba Tatu, Mzee Kamba Tatu, Mzee Kamba Tatu, Mzee Kamba Tatu, baba yangu, Mzee Kamba Tatu.
Naam, mjukuu wangu Moza. Kwa nini unakuja na mikelele hapa? Hapa kuna watu wengi wamepumzika, hawahitaji makelele. Wakikughadhibikia unaweza ukaumia.
UCHURO, UCHURO, UCHURO Kamba Tatu.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Kuna njozi nimeiota nashindwa kuing'amua.
Kitendo cha kutoka nyumbani kwako kuja hapa, nimeshaielewa hiyo njozi. Si umeota ameshika ua na kisu?
Ndio. Na kibaya zaidi huyu mtu nimeshindwa kumtambua. Alafu nimejikuta nimelala nje kuliko awali na nimejikuta nina kisu.
Ua ni ishara ya upendo, amani na furaha, na wingu nene lililotanda. Lakini kisu ni ishara ya ugomvi, mauti na kiza kinene. Namaanisha, na kwa ishara hizo inaonyesha dhahiri nyumbani kwako ameshakufa mtu. Kuna wageni wawili, ni Sai na Lijali. Hiyo njozi uliyoota ina maana huyo Lijali ndo aliyekufa.
Inamaanisha yangu amekufa.